Wenye kujenga Kenya ni sisi, nguvu yetu, akili tuliyo nayo, mipango tuliyo nayo na pesa zetu, na hiyo pesa inatoka kwa ushuru. Kuitwa Zakayo si jambo bora, tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem, tunaweza kusonga mbele. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakayo ni jina, tuendelee mbele, no problem, kwa sababu tutakuwa tunajidanganya na tumejidanganya muda mrefu ya kwamba nchi inaweza kujengwa na madeni kutoka nchi zingine. It is not possible. And I have to be brutally honest to my fellow citizens. We must face up to the reality. We must build our country with our energy, with our knowledge, with our talent, with our effort, with our plan, and with our taxes. That's how we are going to build this country. Kwa hivyo, nawauliza viongozi wote wenzangu, najua haikuwa imepangwa ya kwamba tutaangalia vile wale ambao wanahusika wataketi chini ndio tuweze kupata nyongeza ya minimum wage. Mwaka huu lazima tuwe na mpango ya kuongeza minimum wage. That we must do. Najua Jacqueline amesema iko namna hii namna hii, lakini Jacqueline, this time round we must do something about minimum wage. And therefore, kabla sijatangaza hiyo, mimi nataka niseme ya kwamba wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi, let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of the problem. Viongozi wote wa Kenya tuko na agenda, tumepatiwa nafasi na Wakenya ya kuongoza. Wakenya wanalipa ushuru, tunataka watoto wetu wasome. Tumeweka mpango mkubwa, wabunge wako na pesa ya CDF, wajenge mashule, wapange basari, watoto wetu waende shuleni. Tuko na mpango ya housing, tuko na mpango ya universal health coverage, tuko na mpango ya digital program ya kuendesha mambo ya digital hubs na kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira. Tuko na kilimo, na mimi niliwaeleza bila ya kudanganyana ya kwamba kufanyia maandamano njaa, njaa haiwezi kupotea mpaka tuende shambani tuzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuweze kupunguza gharama ya unga na chakula. Unga ambayo ilikuwa shilingi 230 si saa hizi ni karibu 100. Kwani ni maandamano tulifanya ama tulipatiana fertilizer wakulima wakazalisha chakula? So we must be, lazima tuambiane ukweli, na hiyo ukweli mimi nitazidi na kusema mpaka sisi wote tuende barabara moja, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyobadilisha taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nawauliza, ile mipango tumeweka, wakati nilisimama hapa mwaka uliopita, niliwaomba mnipatie nafasi kidogo nipange mambo. Vile mambo yalivyokuwa mwaka uliopita sio vile yalivyo sasa. Dola yetu imekuja mahali mzuri, gharama ya chakula imekuja mahali mzuri, ile interest rate imeanza kuteremka chini, mafuta pia imeanza kushuka chini. Ile kitu tu bado iko juu ni makelele ya siasa. Tunataka pia hata na hiyo ikuje chini, ndio tuweze kwenda mbele kama wataifa. So nawauliza viongozi, tuwache makelele, hasa wale viongozi ambao wanatafuta mbinu na njia ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Mimi nawaomba viongozi wote, mimi nawauliza viongozi wote, na washauri viongozi, ukabila haiwezi kubadilisha maisha ya mtu yeyote. Na mkiona kiongozi ambaye anaendesha siasa kwa msingi ya ukabila, Huyo ni kiongozi bankrupt, kwa sababu mtu akikosa agenda, kama hana mpango, kama hana plan, anaenda kukwama kwa ukabila, kwa sababu ndio ile siasa duni ya nyuma ya mwisho. Please, mtu yeyote mwenye ako na sera, kuja zungumza na Wakenya. Useme housing si mzuri, useme yako ni gani. Useme export of labor si mzuri, utuambie yako. Useme kuzalisha chakula na fertilizer si mzuri, utuambie izalishwe namna gani. Ukuje utuambie hutaki digital jobs, watuambie yako. Lakini usikuje kutuambia ukabila. Ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, sijui wale ni wa kabila ile. Hiyo ni upuzi na hiyo ni ujinga. And I say it without fear of any contradiction. Tumetoa nchi ya Kenya mahali mbali. And I want to ask the citizens of our country, especially those of us who have the privilege to be leaders, to desist from dividing citizens along tribal lines. That is retrogressive, that is primitive, and that takes us backwards. Tunataka tuende mbele, tukubaliane mshahara tutaongeza kwa njia gani, mapato tutaongeza kwa njia gani, tutazalisha chakula kwa njia gani. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa leba aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%, na mtaniambia vile hesabu hiyo itafanyika. Alafu pale mbele tutaongea na nyinyi vile mambo itakavyokwenda mbele. As we commemorate Labor Day, let us rededicate ourselves to doing our best and contributing our utmost to enhance the welfare of every Kenyan. Thank you very much. God bless you. God bless our great nation, Kenya. Asanteni sana.
Tumpongeze Rais kwa hotuba yake. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Na kwa sasa tumefika mwisho wa sherehe ya leo. Kwa hivyo naomba mahali tulipo tuweze kusimama ili tumalizie kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo naomba sote tusimame wima mahali tulipo, tumalizie kwa wimbo wa taifa.